Tumewaletea kampeni mpya ambayo inaitwa ni Boost Kipaji. Kampeni hii ina lengo la kugawa viatu kwa watoto wenye uhitaji. Kwa nini Boost Kipaji? Boost Kipaji imekuja kuwalenga wale watoto ambao wanacheza mpira mitaani, ambao hawana viatu. Wengi tumewaona watoto wanacheza mpira mitaani bila viatu. Kwenye mashule mbalimbali wengi wana vipaji lakini hawana viatu. Kwa hiyo tumewapelekea hii kampeni moja kwa moja watoto kuwalenga ili kupata viatu pale tu mteja wetu wa TECNO ukinunua simu yetu mpya ya Spark 20. Mteja akinunua Spark 20 kutoka maduka yetu yote Tanzania nzima, atakuwa amechangia moja kwa moja kumwezesha mtoto kupata kiatu kwa ajili ya mpira. Anachangia vipi? Mteja akinunua, kuna pasenti inaenda moja kwa moja kwenye kununua kiatu kwa ajili ya mtoto mwenye uhitaji. Na ndio maana leo TECNO kushirikiana na Airtel tumewaalika wasemaji wa timu nguli ya Yanga, Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, naye pia akiungana na sisi kwenye hii kampeni ya Boost Kipaji. Naweza nikamkaribisha msemaji wa Simba Ahmed Ally naye atuelezee kidogo ataungana vipi na sisi kwenye hii kampeni yetu. Karibu Ahmed.
Asante. Kwa hapa hapa au nije kati? Hapa hapa eh? Shakira hainyanyuki eh? Bismillah. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Leo hii ninayo furaha ya dhati kabisa kwa kushirikiana na kampuni ya TECNO kuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuongeza tija kwenye mpira wetu wa miguu kwenye zoezi zima la kusambaza na kugawa viatu vya mpira wa miguu kwa watoto wadogo. Na kwa kipekee kabisa niwapongeze na kuwashukuru TECNO. Wameaddress eneo ambalo ni tatizo kweli kweli kwenye watoto wetu. Watu wengi wanapenda kucheza mpira wa miguu, lakini nyenzo ndo zimekuwa changamoto kuu. Nikizungumzia nyenzo, maana yake ni pamoja na viatu. Ni kawaida sana kupita katika viwanja mbalimbali na kuwakuta watoto aidha wanacheza pekupeku, ama wanacheza kwa kutumia viatu vya shule, ama wanacheza kwa kutumia viatu vya kawaida kabisa ambavyo si viatu rasmi vya mpira. Kwa hiyo TECNO kwa kuamua kugawa vifaa hasa viatu vya mpira wa miguu kwa watoto, maana yake ni kwamba mmekwenda kutatua sehemu kubwa ya changamoto ambayo inawakabili vijana wengi. Na swala la viatu vya mpira wa miguu si tu kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ama vipi. Hata watoto wa kawaida ambao wazazi wao wanajimudu, wanajiweza, bado wazazi wengi hawajaona umuhimu wa kuwanunulia watoto wao viatu vya mpira wa miguu. Mzazi yuko tayari kununua pea mbili, pea tatu za shule na viatu vingine vya kawaida pea nyingi, lakini pea moja ya kiatu cha mpira wa miguu imekuwa ni changamoto wazazi kununua. Kwa hiyo unakuta ule umri wa kijana kuanza kucheza mpira wa miguu, asilimia kubwa wanacheza kwa kutumia viatu ambavyo sivyo rasmi. Kwa hiyo TECNO mmekwenda kugusa eneo la msingi zaidi kwenye kampeni yenu hii ya Boost Kipaji. Na ndio maana sisi kama wadau namba moja wa mpira wa miguu tukasema hili ni letu, na sisi wacha tuongeze nguvu kuhakikisha kwamba kampeni hii inafanikiwa. Kampeni hii ina nyanja mbili. Nyanja ya kwanza ni kutengeneza awareness, kuwaambia wazazi na walezi ya kwamba wana jukumu la kuwanunulia watoto wao viatu. Lakini nyanja ya pili ni wale ambao wanahitaji kusaidia watoto wengine na hawajui wanawasaidia vipi, basi njia rahisi ipo ni kupitia TECNO. Kwa hiyo kwa kununua simu yako ya TECNO Spark 20, maana yake moja kwa moja na wewe umekuwa umechangia zoezi la Boost Kipaji. Simu moja ambayo utanunua itakwenda kusaidia watoto wengi ambao tunawakusudia kwenye kampeni hii. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wote ambao wanahitaji kuungana nasi kwenye kusaidia watoto mbalimbali kununua na kumiliki viatu vyao vya mpira wa miguu, basi wajiunge nasi kupitia kampeni hii ya Boost Kipaji ili tuweze kutimiza malengo. Malengo yetu hapa ni kumfanya kila mtoto wa Kitanzania aweze kuwa na kiatu chake cha mpira wa miguu, aweze kucheza mpira wa miguu akiwa na umri mdogo na akiwa ametimia kwenye upande wa vifaa, na hatimaye kama taifa, kama Tanzania tuweze kuzalisha wachezaji wengi ambao tayari wanauelewa kuhusiana na mpira wa miguu. Nitawapa mfano wa ukweli kabisa kuhusiana na viatu vya mpira wa miguu. Sisi tulikuwa na timu yetu moja inaitwa Wahenga. Tukiwa kubwa hivi hivi, waandishi wa habari. Rafiki yangu ALLY Kamwe tulikuwa tunacheza naye hiyo mechi. Anakuja uwanjani hana viatu.
Ha.
Nimekusingizia?
Haukuniandaa.
Nimetoa siri. Anakuja uwanjani hana viatu. Ndugu zangu, ni hadithi ya kweli na sio zamani. Ilikuwa ni 2000 na ngapi?
Malizia stori yako mwenyewe, usishirikishe.
2000 na katikati hapa. Lakini dunia ishaanza kutumia picha za rangi. Yaani muone kwamba sio zamani. Sasa anakuja alafu wale wengine wenye viatu viwili na nini, ndo mnamwazima chachacha, anavaa anacheza. Na akivaa viatu anakwambia hawezi kucheza vizuri mpaka acheze pekupeku. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba amekulia kucheza mpira wa miguu bila kuvaa. Hii ni story ya kweli ndugu zangu, wala sio masara na simteti mtu, na mwenyewe yuko hapa. Na nyuma hii story kuna mashahidi wengi ambao wanaweza kuja kuthibitisha. Kwa hiyo anakuja uwanjani bila kiatu, tunampambania, anapata kiatu. Akishapata kiatu, akicheza dakika 10 anasema hawezi kucheza vizuri bila akiwa amevaa viatu. Nini nakupa ujumbe huu ya kwamba amekulia kucheza mpira wa miguu bila kuvaa viatu. Na huyu ni mtu ambaye amekulia Temeke. Sasa umeshawaza mtu anakulia zake Songea huku ndandani, anachezaje mpira bila viatu? Kwa hiyo kampeni hii ya Boost Kipaji itakwenda kuwafikia watoto wote wa Kitanzania katika maeneo yote, ili kuja kuepusha azma kama ambayo ilikuwa inamkuta jamaa yangu ya kwamba akicheza na viatu hachezi vizuri. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, kampeni hii ina lengo maalum la kusaidia vijana wetu na kubusti vipaji vyao. Tupo kwenye msimu wa AFCON, timu yetu imefanikiwa kwenda AFCON, maana yake ni kwamba tunahitaji kuongeza nguvu. Wakati wale wako AFCON, tuandae AFCON nyingine huko chini, na hatimaye maisha ya kufuzu AFCON yawe ni maisha yetu ya kila siku, na sio kusubiri mwaka huu, usubiri tena baada ya miaka mingine mitano, miaka 6. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Kaka
Ushaingiza hapo.
kukaa kiti chake huyu, mtoto wao na majini wengi.
Sikushaingia hapo eh?
Alhamdulillah.
Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kutukutanisha hapa China Plaza kwenye ofisi za TECNO kuweza kuzungumza kwa pamoja asubuhi hii. Ndugu yangu Bwana Mlandege amezungumza mengi mazuri.
Amezungumza mengi mazuri kuhusu kampeni hii. Na mimi taa imezima eh? Bwana umezima taa.
Hapana.
Kuwataja tu MLANDEGE. Nianze upya. Nianze upya. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama, kutupa afya njema na kuweza kutukutanisha hapa kwenye jengo la China Plaza kwenye ofisi za duka letu la TECNO kuweza kuzungumza pamoja asubuhi hii. Ndugu yangu hapa Ahmed Ally almaaruf Bwana MLANDEGE amezungumza mengi mazuri kuhusu kampeni yetu, na mimi kwenye hayo mazuri ambayo Bwana MLANDEGE amezungumza yako machache ambayo naweza kuyaongezea. Namba moja ni kutoa pongezi zangu za dhati, na naamini pongezi hizi kila mdau ambaye yupo kwenye sekta ya michezo ataungana na mimi kuziwasilisha kwa kampuni ya TECNO kwa kuja na kampeni hii ya Boost Kipaji. Kampeni hii ina mambo makubwa mawili. Namba moja, inakuhakikishia kwanza Mtanzania unamiliki simu nzuri. Simu nzuri, simu ya kisasa inayoendana na hadhi yako. Jambo la pili, ukishamiliki simu nzuri ya TECNO Spark 20 unaingia moja kwa moja kwenye kampeni ya kuchangia viatu kwa ajili ya watoto wadogo ambao wapo kwenye sekta ya michezo. Yaani maana yake wewe unashirikiana na TECNO kuleta athari kwa jamii ambayo imejikita kwenye sekta ya michezo. Hii ni jambo zuri sana ambalo TECNO amekuja nalo, na sisi kama wadau wa michezo tunawapongeza kwa dhati kwa kufikiria kuja na kampeni hii. Tumegusa sehemu mbalimbali ambako kimsingi ndiyo mahitaji ya mpira wetu kwa siku za baadaye inabidi yatokee huko. Leo hii kuna AFCON kule Ivory Coast, timu yetu ya taifa inacheza, lakini AFCON hii sio ya mwisho kwa Tanzania. Ziko AFCON mpaka mwaka 2040 zitakuja inshallah. Huko siku za baadaye hatuwezi kumuona Simon Msuva tena, hatuwezi kumuona Mbwana Samatta tena. Miaka 20 baadaye tutaiona Tanzania ikienda AFCON na matunda ya vijana ambao watapatikana kwenye kampeni hii. Wakati anazungumza hapa ndugu yangu Ahmed aliwaeleza vizuri namna gani sekta ya michezo inakwenda kunufaika na kampeni hii. Lakini jambo zuri ambalo TECNO amelifanya sio tu wanakusanya viatu alafu inakuwa sadaka lao. Wanafika kwenye maeneo sahihi, mashuleni. Yaani kule ambako ndiko watoto wapo wakipata elimu, ndiko ambako TECNO pia wanafika kufikisha viatu hivi ambavyo mimi na wewe tutachangia kwa kununua simu hii ya TECNO Spark 20. Viatu hivi vinafika mashuleni. Kijana wako akiwa anasoma pale, kiatu kitamfikia na atashiriki moja kwa moja kwenye kujifunza michezo, baadaye aje kuwa mchezaji mzuri. Anaweza kuwa kijana wako, anaweza kuwa mtoto wa dada yako, anaweza kuwa mtoto wa jirani yako, anaweza kuwa kijana yoyote ambaye unamuona anaamka na begi asubuhi anakwenda shuleni. Kampeni hii kwa wewe kushiriki kununua simu hii ya TECNO, utakuwa umemsaidia huyu kijana aweze kuanza kuzielekea ndoto zake akiwa mchezaji wa kisasa. Huu mfano ambao Ahmed ameutoa hapa ni mfano ambao vijana wengi tumeupitia kwenye ukuaji wetu. Wengi tumepiga chandimu. Lakini professional, mchezaji wa kisasa unamwandaa kutokea chini na mazingira ya kisasa. Hakumalizia tu hapa kwa baada ya kuvua viatu nilikuwa nawapa ushindi goli 2 goli 3 ili alilificha.
Ni kweli.
Lakini tumtengeneze kijana wa kisasa katika mazingira ya kisasa kutokea chini. Sehemu ya pili ambako TECNO ameniambia watafikisha hivi viatu ni kwenye vituo vya kulelea watoto yatima na watoto wanaoishi kwa mazingira magumu. Hao ni maeneo sensitive ambako wako vijana wenye vipaji, lakini huwa wanakosa watu wa kuwashika mkono Kuendeleza vipaji vyao. Si kwa ubaya ndugu yangu, watu wanatembelea vituo vya watoto yatima, wanapeleka unga, wanapeleka sukari, wanapeleka mchele, wanapeleka mafuta, vitu vingi vingi vizuri vinapelekwa. Lakini huwa tunasahau hawa watoto wanaokaa kwenye vituo nao wana vipaji. Hawa watoto ambao ni yatima wanaishi kwenye mazingira magumu, baada ya kuoga kushiba, inabidi tuviendeleze vipaji vyao. Na mchezo wa mpira wa miguu ndio mchezo namba 1 duniani unaopendwa na watoto. Kwa hiyo wapo watoto wengi wenye vipaji kwenye vituo vya watoto yatima, nao vipaji vyao huwa vinakufa kwa sababu hawapewi vifaa husika vya kuwaandaa kuwa wachezaji wazuri wa baadaye. Kwa hiyo TECNO pia wametazama nyanja hiyo. Watafika mashuleni, watafika kwenye vituo kuhakikisha kila mtoto anapata viatu vyake, anakwenda kushiriki vizuri kwenye kujenga karia yake ya football. Hapa nitumie fursa hii kuwaomba wadau mbalimbali wa mchezo wa mpira wa miguu, niwaombe makampuni tofauti tofauti, niwaombe wazazi. Hii rangi baki kwangu, hii rangi ije kwako. Nataka na nyeupe.
Kubwa.
Ukweli. Hii shika. Nitumie fursa hii kuyaomba makampuni mbalimbali, wadau mbalimbali wa sekta ya michezo, wazazi, wajomba, kina shangazi, mababu na mabibi, tushirikiane pamoja na TECNO kuhakikisha kampeni yetu ya Boost Kipaji inakuwa yenye mafanikio. Ushiriki wako wewe ni rahisi kabisa. Tembelea duka lolote la TECNO, fika waambie nataka kununua simu yangu ya TECNO Spark 20. Ukishainunua hii simu moja kwa moja unaingia kwenye kampeni hii, kwa sababu simu yako moja inakuwa imechangia kiatu cha mtoto mmoja kwenda kukipata akiwa shuleni au kwenye vituo vya watoto yatima aweze kuendeleza kipaji chake. Kwa hiyo niwaombe sana wadau wa sekta ya michezo, hili ni la kwetu 100%, tulibebe na tuhakikishe linakwenda kuwa na mafanikio makubwa hapo mwishoni. Kufikia hapo niseme asante kwa ndugu zangu wa TECNO, na tunawaahidi sisi kama klabu ya Young Africans tutashiriki ipasavyo kuhakikisha kampeni hii inafanikiwa, na tutashiriki pia kuhamasisha wadau wengine ambao tuko nao kwenye klabu yetu kushiriki kutembelea maduka ya TECNO kuhakikisha kampeni hii inafanikiwa na tunaiinua sekta ya michezo Tanzania. Kwa maana ya kufanya hivyo, tunakwenda pia kuinua maendeleo ya taifa letu la Tanzania kwenye sekta ya michezo. Asanteni sana.